Kama Uhuru Kenyatta amefungua mwanya kwa hii katiba yenye tunaweza kufanya mabadiliko, hatuwezi kaa tukiona watu wakifanya mabadiliko kwa katiba alafu baadaye sisi wenyewe tukuje tuseme kama tungepeana maoni yetu labda mambo yetu ingesikizwa. Tukasema lazima tuende tukae chini tuulize pia raia wetu kwamba ni maoni gani na gani ambayo mnataka isikizwe ama iongezwe kwa hii BBI. Na ndio tukapanga mikutano kwa sababu tulikatazwa kupeana matakwa yetu na maoni yetu Narok. Tukasema basi tutaenda kukaa chini pia na tutafute namna ya kusanya maoni yetu ya wananchi, alafu tuone ni vipi ana njia gani tunaenda kupeana. Na ndio tukapanga mkutano. Tulianza mkutano on Saturday na viongozi wote wa Narok, MCAs na elected leader, member of parliament. Na tukafanya na tukasema ya kwamba mkutano ya kwanza yenye tutaenda kuchukua maoni kwa raia ni leo, which is in Kimogoro. Mkutano ya pili ni mkutano yenye tutafanya huko Ang'ata Barikoi, which is kesho. Mkutano ya tatu ni yenye tutakuja fanya kwa Narok South, I mean Narok West, hapa Mulot. Mkutano ya nne ni yenye tutafanya Emurua Dikirr on Friday. Hapo sasa ndio tutakuja toa document na tutatafuta sasa mahali yenye tutakutania pia na viongozi kutoka eneo zingine kama Bomet, kama Kericho, kama Nakuru, kama wapi, ndio tuunganishe na kupeleka maoni yetu huko kwa kamiti ya Haji. Na ipaswe kujulikana vizuri sana, tuko na haki ya kupeana maoni, tuko na haki ya kutoa maoni, tuko na haki ya kusanya maoni kutoka kwa raia na hatuombi mtu. Kwa hivyo leo venye tulishikwa na tukaambiwa you are collecting views from people illegally. Na ningependa kuambia serikali hakuna legal way of collecting views from the people. Na hakuna mtu ametengeneza sheria ya kusema this is a legal way ya kucollect views ya watu kwa BBI. Hakuna sheria imewekwa hivyo. So when you arrest me and the MCAs we work together na kutuambia kwamba ati you are holding an illegal BBI meeting, mpaka wengine wanatuambia ati we never sought clearance from the BBI secretariat. Nonsense. Secretariat ya kufanya nini? Sisi tumefungua katiba ya kusoma, na hiyo katiba sio Uhuru Kenyatta, sio ya Raila Odinga. Hiyo katiba ni ya Kenya. Hakuna kitu waliniandikia, waliniambia tu umevunja sheria na tutachunguza maneno yako, kwa hivyo wewe nyumbani, alafu tuone kama tutakuita baadaye. Which we are tired of that, and that is not going to stop us. Serikali saa hii ingekuwa ina sympathize na sisi wakituambia rokoteni hiyo maoni ya raia na mupeleke these and these places. Instead wao ndio wanatukanyagia chini. So we don't know if the government is also playing partisan in this particular issue. Senator ya Narok alikuwa anatuambia ati nyinyi wengine wenye sio Masai speaking people, ati nyinyi hamupaswi kupeana maoni yetu hapa Narok, ati hatupaswi kuishi hapa Narok. Tungependa kuambia Ledama, my friend, we kuja slowly, usikuja na mbio, usifikirie hii Narok ilitoka juzi, haikuteremka kutoka mbinguni juzi, imekuwa na wazee wamekuwa huko, kuna watu wakali walikuwa huko wenye walijaribu kukutoa wengine na hawajatoa mpaka wakakufa wakijaribu. Wewe unafikiria uliteremsha Narok juzi? Hiyo Narok ni yetu bana. Don't play around. We don't want those nonsense. Kwanza mtu kama wewe ngoja mpaka hata the major people Narok waongee. Mtu anaongea hata alisaidiwa na Moi, kabila yake alisaidiwa na Moi waishi Narok, ndio wamekuja kutuletea fujo na upuzi mingi. Kama ni shida yenye mnataka kufunga watu, mbona hamjafunga Ledama mwenye amekuwa akitusi watu left, right and center from as far as last week? Kuna clips hata everybody watched him in the national TV akitusi watu and no one has arrested him until yesterday when we were told that there is a summon by the DCI to appear before them in Narok, which was cancelled immediately. I don't know, because of some, maybe so we are told kuna simu ilipigwa from up, some orders from above, summon yake ikacanceliwa. And if powers from above can cancel the arrest or even the questioning of such a person who made such reckless statements, then I wonder who can help us in this country. And then instead mnakujia sasa ordinary raia, raia wenye hawana shida, wenye walikuwa wanataka tu kutoa maoni yao, mnakuja na marungu, mnakuja na matear gas, mnakuja na mabunduki ati kuvunja mkutano na kupiga sisi na kufunga sisi. Now I'm wondering, where are we heading? Is this BBI really going to bring cohesion in this country?
Nilifikiria tulitoa ile sheria yenye ilikuwa inaitwa Chiefs Act ama ilikuwa inaitwa nini, yenye ulikuwa unavaa wakati unataka kufanya mkutano kutafuta permit, sijui wiki 2 ama wiki 3. That law was removed na ilidumishwa na mtu mwenye anafikiria bado ninabidi hata wakati tunafanya consultation ya BBI ati tuende tuombe ruhusa kwa polisi. Hakuna mkutano tunaomba ruhusa polisi kufanya. Hii ni nchi yetu, hatuwezi omba ruhusa. So I don't know where these people are getting these laws ati lazima ujulishe polisi, lazima nijulishe polisi, kwani ninaenda Somalia ndio niitishe polisi wanipe security? We are in Kenya, my friend, hakuna mahali Kenya hii hatuwezi tembea. So kama askari watakuwa wanataka kunifunga, wajitayarishe, wanifunge, wanifungulie, wanifunge, wanifungulie. Mi siwezi choka, kwa sababu mpaka mwishowe lazima tu collect views kutoka wananchi ambao walifungiwa nje huko Narok. Tunataka tu kuomba watu yetu ambao wanaishi Narok waishi kwa amani, wachana na hawa viongozi. Hawa viongozi wanajitafutia vitu yao. Hawa viongozi wanapigania mambo inaitwa power, power sijui what ama supremacy wars kwa Masailand. Unajua when Ole Ntimama passed on, there was a vacuum in Masailand and some people are trying to fit in those shoes, which of course they can't. Ntimama was, although he was a roaring lion, he was very careful with his words. He would know when to talk and when not to talk. He would know when to run and when to sit. But these ones, hawa wanajifunza ni kama vifaranga tu, hata hakuna kitu wanajua.
Leo tumesimama hapa kama viongozi ya jamii ya Kipsigis, viongozi kutoka Bomet na viongozi kutoka upande wa Narok, Mheshimiwa Ng'eno na some MCAs waliweza kushikwa na polisi with the reasons that they organize anti-BBI rally. And from what we understand, it wasn't an anti-BBI rally as such. Juzi tulikuwa na rally pale Narok, and it is unfortunate that some of our people were locked out. Narok is a cosmopolitan county. So iliposemekana kuwa ile rally ya Narok ilikuwa ya Maa community, some of the communities that are living in Narok felt that they were left out. And some of them have organized themselves also to voice their concern. So tukikuja pamoja kama Wakenya wengine, vile Wakenya wengine wanakusanyika mahali popote kwa hii nchi yetu ya Kenya, it doesn't mean that we are organizing rallies that are anti-BBI. Personally, and from where I come from, we are supporting BBI. Na ile BBI tuna support ni ile BBI ambayo inaunganisha Wakenya wote. It is unfortunate when we have people speaking, members who have been elected, bringing division among our people. It is so unfortunate. And that is not the BBI that we are supporting as Kalenjin community, as Kipsigis in particular. We are supporting BBI and we want our voice to be heard. So we will be meeting, we will also be organizing for meetings, for rallies, where we will open this document to debate, and we will also be presenting our views to the committee that was appointed by His Excellency the President, so that our views, our concern of our people, our community can also be captured.